Began on a journey, and this is very, very important.
Ni ya muhimu pia.
This is very, very important.
Ni ya muhimu.
And one of the subjects that we need to expose
Mojawapo ya somo tunafaa kuendelea kuangalia kama vile iwezekanavyo
as much as possible are messages that are always hidden, that are not preached oftenly.
ni jumbe ambazo zimejificha, ambazo hazihubiriwi mara nyingi.
The message of hidden curses.
Ujumbe wa laana zilizojificha,
Message on the operations of these curses.
matendo ya hizi laana,
Forces behind curses.
nguvu nyuma ya laana,
How curses travel in families,
vile laana zinasafiri kwa jamii na katika jumuiya, katika makabila na katika vijiji.
in communities, clans, and even in villages. We need also to understand the root of a curse, how a root is deep in our lives,
Nafaa pia kuelewa chanzo cha laana, ama vile laana imeingia zaidi katika maisha yetu,
how curses arrest our destinies,
vile laana zinashika hatima zetu,
how to identify a curse,
jinsi ya kutambua laana,
various types of curses that affect believers and also affect non-believers.
laana tofauti zinaathiri waumini na wale pia wasiokoka.
Also, it's good to understand territorial curses
Ni pia vyema kuelewa laana za maeneo,
so that you may know in this area, the curse operating here is poverty.
ya kwamba utajua hili eneo laana inafanya kazi hapa ni umaskini,
This area, the curse operating here is a curse of sickness.
eneo hili laana inafanya kazi ni magonjwa,
That is what I'm calling territorial curse.
ndiyo laana ya kimaeneo.
There is also what I call transgenerational.
Pia kuna kile ninaita laana ya vizazi,
It will travel throughout generations.
inasafiri vizazi,
It is not limited by age.
haizuiliwi na umri,
It has to travel generationally.
inasafiri vizazi,
And for it to affect another 100 years,
ndiyo iendelee kuendelea miaka 100,
we call it transgenerational.
inaenda vizazi.
We have what I'm calling curses that kill.
Kuna pia laana ambazo zinaua,
We also have curses that impoverish.
kuna laana zinafanya watu maskini,
We also have the curses that only fight marriages.
kuna laana ambazo zinalenga ndoa tu, na sio hiyo tu,
And not only that, we have curses we call curses of stagnancy.
kuna laana pia za kukwama mahali pamoja.
Curses that only close doors.
Laana zinafunga tu milango, ni aina tofauti.
They are different types. Curses of failure at the age of breakthrough.
Laana za kushindwa unapokaribia upenyo.
And we also need to understand the secret of family curses.
Nafaa pia kuelewa siri katika laana za familia, na pia
And at the same time, there are altars that are always releasing curses.
kuna madhabahu pia yanayoachilia makuchochea hizo laana.
What I'm saying is that there are curses that are propagated through altars.
Kuna laana zinachochewa kutoka kwa madhabahu,
And God has spoken so much on curses.
na Mungu amezungumzia sana kuhusiana na laana.
There are so many areas in the Bible where God mentions curses.
Kuna maeneo mengi Mungu amezungumzia kuhusu laana.
In Genesis chapter 12, verse number 3.
Katika Mwanzo 12:3,
Genesis chapter number 12 from verse number 3.
Mwanzo 12:3,
Just follow me step by step.
nifuate tu hatua baada ya hatua.
God is talking to Abraham.
Mungu anamzungumzia Ibrahimu,
And he said to Abraham after the call.
anamwambia baada ya kumuita Ibrahimu, ni baada ya mwito,
This was after the call. And he's telling him something very interesting.
anamwambia jambo hapa la kushangaza:
Come out of your father's house, out of your kindred.
toka kwa nyumba ya baba yako, kwa nyumba yenu,
I will make you a father of many nations.
nami nitakufanya baba wa mataifa, nitakufanya.
I will make you. And as if that is not enough, after the call, verse number 3, he says, and I will bless them that bless you.
Na kama hiyo haitoshi, baada ya mwito, mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, nitawabariki wakubarikio.
I will bless those that bless you. What is telling Abraham?
Kila anamwambia Ibrahimu,
There are people who are an embodiment of blessing.
kuna watu ambao ni wamebeba baraka, wanabeba baraka, kazi yao ni kubariki, kazi yao ni kubariki.
They carry blessings. Their work is to bless. Their work is to bless. And he says, I will bless them that bless you.
Nitawabariki wanaokubariki.
Number two, there are also people with an assignment.
Ya pili, kuna watu pia wana kazi,
Their work is to curse.
kazi yao pia ni kulaana, kazi yao ni kulaani.
Their work is to curse. And those who are an embodiment of curses, I will also curse them.
Waliobeba laana nitawalaani pia.
So God understands the dynamic Of curses.
Mungu anaelewa laana.
And he says, I will curse him that curses you.
Anasema, nitamlaani yeye anayekulaani.
So there are people who are on assignment to release curses, to make sure that your life does not represent what the word of God says.
Kuna watu wana jukumu kuachilia laana, kuhakikisha maisha yako hayawakilishi kile Mungu amesema.
They release curses on children to make sure that they don't reach their destiny happy.
Wanaachilia laana kwa watoto kuhakikisha hawafiki hatima zao wakiwa na furaha.
Somebody say, after today, these curses will be broken.
After today, these curses will be broken.
So there are people who are an embodiment of curses.
Kuna watu wamebeba laana.
And their work is to make sure that you are far from blessings.
Kazi yao ni kuhakikisha uko mbali na baraka, uko mbali na afya njema,
You are far from health. You are far from getting married.
uko mbali na kuolewa,
You are tied in one place the rest of your life.
unafungwa mahali pamoja miaka yote.
Somebody said, today, I terminate every curse that is on assignment against my life.
Today I terminate every curse that is on assignment against my life.
In Numbers 22 verse 6,
Hesabu 22:6.
we see a trend of a curse also here.
Tunaona pia laana hapa.
Somebody is hired to curse.
Kuna mtu ameitwa ili alaani.
Listen to this.
Sikiza hii.
And he says, come now therefore.
Akasema basi njoo wewe.
Come now therefore, I pray thee, curse me these people.
Njoo wewe nakusihi unilaanie watu hawa.
Come and curse the people.
Njoo unilaanie watu hawa.
Come and make sure that they don't prosper.
Njoo uhakikishe hawafanikiwi.
Come and make sure that where they are going in the promised land, they will not arrive there.
Njoo uhakikishe mahali wanaendelea katika nchi ya ahadi hawatafika.
Come and curse them.
Njoo walaani.
Somebody say, any man or woman cursing my destiny, you are a liar.
Any man or woman cursing my destiny, you are a liar.
You shall be terminated.
You shall be terminated.
Come and curse the people.
Njoo unilaanie watu.
Make sure that their journey to the promised land is cut short.
Hakikisha safari yao kwenda nchi ya ahadi haifiki.
Their journey to the promised land, they will not arrive there.
Safari ya kwenda nchi ya ahadi wasifike kule.
The promise of milk and honey is not realized in their lives.
Ahadi ya maziwa na asali wasifikie maishani mwao.
Because if you place a curse, they will never enjoy milk and honey.
Ukiwawekea laana hawatapata maziwa na asali.
If you can place a curse over their lives, instead of honey, instead of milk, they will drink sorrows.
Ukiweza kuwekea laana juu ya maisha yao, badala ya asali, badala ya maziwa, watakuwa na huzuni.
That is what the curse will do.
Ndiyo laana inafanya.
But I pray today that curse will be overruled.
Naomba leo hiyo laana itainukiwa.
Somebody say, my father, my father, every punishing curse shall be overruled.
My father, my father, every punishing curse shall be overruled.
Shall be overruled.
Shall be overruled.
What this man is saying, come and place a curse.
Kile anasema, njoo wawekee laana.
Please come and curse these people for me.
Tafadhali njoo ulaani hawa watu kwa sababu yangu.
In other words, if you can place a curse, you will be punishing them.
Kwa maneno mengine, ukiwalaani utawaadhibu.
You will punish them.
Utakuwa na waadhibu.
Curse these people for me, because they are too powerful.
Nilaanie watu hawa, maana wana nguvu nyingi.
So people would love to punish you when they know you have strength financially, when they see your marriage is stable, they must provoke a curse.
Watu wanataka kukuadhibu wakiona una nguvu kifedha, wakiona ndoa imedhibitika, wanachochea laana.
Come, please, curse the people for me.
Tafadhali njoo nilaanie watu hawa,
They are too powerful for me.
wana nguvu kunishinda.
And if you can place a curse, perhaps I will be able to conquer them.
Ukiwawekea laana, labda nitaweza kuwashinda.
Listen to this.
Sikiza hii.
Anytime they place a curse, your enemy can conquer you.
Kila ukiwekewa laana, adui anaweza kushinda.
Our reason of coming is to address this curse.
Sababu ya kuja kwetu ni kunenea laana.
Return it to the sender.
Rudi mahali umetoka.
Return it to the sender.
Rudi mahali umetoka.
Return it to the sender.
Rudi mahali umetoka.
You cannot suffer while your enemy is happy.
Hauwezi teseka na adui anasherehekea.
You will not sorrow when your enemy is happy.
Hautakuwa na huzuni adui akisherehekea.
Today I pray that curse will go back to the sender.
Leo naomba hiyo laana itarudi mahali imetoka.
It will go back to the sender.
Itarudi mahali imetoka.
So it is important to understand the dimensions of curses, how they operate, how they arrest destinies, and why believers are the most affected when it comes to curses.
Ni ya muhimu kuelewa vile laana zinafanya kazi, vile zinafanya kazi, vile zinashika hatima, na mbona waumini ndio wanaathiriwa sana na laana.
These are some of the things we'll be Looking at.
Ndiyo baadhi ya mambo tutakuwa tunaangalia.
Last Tuesday we look at Joshua was a military power.
Jumanne tukaangalia Yoshua alikuwa ni nguvu za kijeshi, alikuwa ni amri jeshi,
He was a commander. And he released two terrible curses.
akaachilia laana mbili mbaya sana, laana mbaya mbili sana.
Two terrible curses. One curse was called the curse of Jericho.
Mojawapo ni laana ya Yeriko, ndiyo laana ya kwanza.
That was the first curse. He released a curse in Jericho.
Akaachilia laana pale Yeriko, tukaona hiyo ilikuwa laana ipi?
That is what we saw. What was this curse? In Joshua chapter 6, from verse 26.
Yoshua 6 kuanzia 26.
After the destruction of Jericho, the walls scattered.
Baada ya Yeriko kuharibiwa, kuta zimetawanywa.
The Bible says, at that time,
Biblia inasema wakati ule,
Joshua invoked this curse.
Yoshua akachochea hii laana.
Hey, Joshua invoked this curse.
Yoshua akachochea hii laana.
So curses can be invoked.
Laana zinaweza chochewa.
And if curses can be invoked, blessings can be invoked.
Kama laana zinaweza chochewa, baraka pia zinaweza chochewa.
Ah, you didn't hear me.
Amen. Amen.
If curses can be invoked, blessings can be invoked.
Kama laana zinaweza chochewa, baraka pia zinaweza chochewa.
And if I be a man of God, I invoke a blessing.
Kama mtumishi wa Mungu, nachochea baraka, nachochea baraka juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako.
I invoke a blessing upon your marriage, upon your family, upon your children. Somebody say yes.
Yes.
He invoked a curse.
Akachochea laana,
He invoked a power we call punishing curse.
akachochea laana ya kuadhibu.
Hey, he wanted to punish somebody.
Alitaka kumwadhibu mtu.
And this is what happened.
Ninafanyika hii.
And he said, may the curse of the Lord, may the curse of the Lord.
Akasema, na laana ya Bwana, na laana ya Bwana.
Hey, this tells me there are curses that God can release.
Aha. Inaniambia kuna laana Mungu anaweza achilia,
There are curses that the devil releases.
kuna zile pia shetani anaachilia.
There are curses that Jacob released to Reuben.
Kuna laana Yakobo aliachilia kwa Rubeni.
Are you understanding?
Aha.
Listen to this.
Sikiza hii.
This curse, he says, may the curse of the Lord.
Hii laana na laana ya Bwana inakwambia hiyo
So that number one tells you there are curses that come from the Lord.
kuna laana zinatoka kwake Bwana.
When it comes to a father like Jacob, there is a curse he released upon Reuben.
Ikiwa ni baba kama Yakobo, kuna laana anaachilia kwa Rubeni.
So you must always understand curses and their origin.
Lazima uelewe laana na chanzo chake.
This is the curse of the Lord.
Hii ni laana yake Mungu.
And the curse of the Lord, no man can revoke it unless the mercy of God is also provoked.
Laana yake Mungu hakuna mwanadamu anaweza iondoa, labda pia tuchochee huruma za Mungu, huruma zake Mungu.
The mercies of God. I understand it.
Amen.
He says, Joshua invoked.
Anasema Yoshua akachochea,
He summoned a curse.
akaita ile laana, akaita ile laana, laana kuja hapa, laana kuja hapa.
He summoned it. Curse, come here. Curse, appear. He invoked a curse.
Akachochea laana.
And when the curse came above Jericho, he gave the curse the assignment.
Laana iliposhuka kwa Yeriko, akaiambia kazi yake,
He gave the curse the assignment.
akaipa ile laana kazi.
May the curse of the Lord fall on anyone.
Na laana ya Bwana imwangukie yoyote.
May the curse of the Lord rest on anyone.
Laana ya Bwana ikae kwa yoyote.
May you never be anyone.
Usiwe huyo yoyote,
I say you will not be among the anyone.
hautakuwa huyo yoyote kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May the curse of the Lord fall upon anyone, anyone who tries to rebuild the town of Jericho.
Laana ya Bwana imshukie yeyote, yeyote atakayejaribu kujenga mji wa Yeriko.
In other words, today I am invoking this curse that anyone who rises to build Jericho will be under punishment.
Kwa maneno mengine, leo nachochea hii laana, atakayeinuka kujenga Yeriko ataadhibiwa.
We call this punishing curses.
Ni laana zinazoadhibu.
And who will be punished?
Nani ataadhibiwa?
At the cost of his firstborn son.
Kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza.
Firstborn.
Mzaliwa wa kwanza.
Firstborn.
Mzaliwa wa kwanza.
In other words, this curse will punish the firstborn.
Kwa maneno mengine, Laana itaadhibu wazaliwa wa kwanza.
And I pray for every firstborn here that is suffering punishment.
Naombea kila mzaliwa wa kwanza anayeadhibiwa, hiyo adhabu iondolewe.
May punishment be lifted. Can I hear an amen?
Amen.
May that punishing curse be lifted out of your life in the name of Jesus.
Adhabu inayopatikana kwa laana iondolewe kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
These children, they are not maybe even born.
Watoto hawa hata labda hawajazaliwa,
And they are in another city.
wako mji mwingine, wako mji mwingine.
They are in another town. So he says, this curse will punish the firstborn.
Anasema hii laana itaadhibu mzaliwa wa kwanza.
And how will it work?
Itafanya kazi vipi?
He will lay his foundation with that firstborn.
Ataweka misingi yake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza,
And at the cost of his youngest son,
na kwa kufiliwa na yule mdogo
he shall set up the gates.
atainua malango yake.
Heavily.
Aha.
Somebody said today, every punishing curse, you shall be broken.
Today every punishing curse, you shall be broken.
You shall be broken.
You shall be broken.
So that is what the curse was supposed to do.
Ndiyo kazi ya ile laana,
That is what I'm calling a punishing curse.
ndiyo laana inayoadhibu.
It will not punish the father, but the punishment of the father is he will sorrow by losing two children.
Haiadhibu baba. Adhabu ya baba, atakuwa na huzuni kwa kupoteza wanaye wawili.
Punishing curses.
Laana inaadhibu, laana inaadhibu.
Punishing curses. Now, listen.
Sikiza sasa,
Joshua did not give the duration.
Yoshua hakupeana kipindi, hakusema juma ijayo, mwaka moja.
He didn't say next week, 1 year. He left the curse hanging there.
Aliacha laana imening'inia pale.
If you do business, the curse will not punish you.
Ukifanya biashara, laana haina shida na wewe.
If you do any other thing, the curse will not affect you.
Ukiwa na shughuli zingine, laana itakuadhiri.
So there are areas where curses rule.
Kuna maeneo laana zinatawala.
You can't build a stone house.
Hawezi jenga nyumba ya mawe,
You can't put up a building with stones.
hawezi jenga nyumba ya mawe.
But people are clever.
Watu ni werevu,
They want to hide.
wanajificha,
They don't want to show the curse they are building.
hawaoneshi laana tunajenga.
They bring one lorry and disappear.
Wanaleta lori moja wanatoroka.
After 6 months, they pour one lorry of sand.
Miezi 6 wanamwaga mchanga, wanatoroka.
They disappear to Nairobi.
Wanatoroka Nairobi.
After another year, they bring bags of cement and they run away.
Mwaka mwingine wanaleta simiti, wanatoroka tena.
After 1 year, they dig the foundation, they disappear.
Mwaka mwingine wanachimba msingi, wanatoroka tena.
They wait for the grass to grow.
Wanangojea nyasi imeamea kidogo hapo.
They come and pour concrete in the foundation and they disappear.
Wanamwaga pale kokoto, wanatoroka.
They are hiding under because there is a curse.
Wanajificha maana kuna laana.
Without knowing, a curse has a maturity time.
Bila kujua laana ina wakati wake wa kukomaa.
Hey, a curse has a maturity time.
Laana ina wakati wa kukomaa.
Now listen to this.
Sikiza hii.
700 years later,
Miaka 700 baadaye
this is when this curse of Joshua acted.
ndiyo laana ya Yoshua ikafanya kazi.
1 Kings 16:34.
Mfalme wa Kwanza 16:34.
700 years later.
Miaka 700 baadaye.
Don't underestimate this kind of curses that punish.
Usipuuze laana zinazoadhibu.
The Bible says,
Biblia inasema
it was during his reign,
ni katika siku za utawala wake Hieli,
Hiel, a man from Bethel,
mtu kutoka Betheli,
rebuilt Jericho.
akajenga Yeriko.
He violated the protocol.
Akaenda kinyume na sheria.
Hey, he violated the protocol.
Akaenda kinyume na sheria.
He didn't even ask, why are my brothers not building?
Hakuuliza, mbona ndugu zangu hawajengi?
He didn't ask anybody. He didn't ask, why are all my sisters single parents?
Hakumuuliza mtu. Hakuuliza, mbona dada zangu wote wanalea watoto wakiwa peke yao?
Why?
Mbona?
They didn't ask.
Haulizi.
There are people who look at the system and they don't check the mistake.
Kuna watu wanaangalia mtindo na hawachunguzi kama kuna makosa.
They don't check the mistake.
Hawachunguzi makosa.
700 years.
Miaka 700 baadaye
A man called Hiel, he appeared with money.
mtu anaitwa Hieli akatokea na pesa, amejaa na pesa.
He was loaded with money and wondered, why are you not building?
Anashangaa, mbona hamjengi?
These people must be very stupid.
Lazima hapa watu ni wajinga kweli, hawajengi.
They don't build. He built Jericho.
Akaijenga Yeriko, akaijenga Yeriko.
He built Jericho. Listen to this.
Nisikize,
When he laid its foundation,
alipoweka msingi wake,
Hey, there are people the day you begin something profitable,
Kuna watu ukianza kitu cha kukusaidia,
hey, you get sickness that your other siblings don't have.
magonjwa yanakushambulia ambaye hayashambulii wengine.
The day you say, I am getting married,
Siku unasema ndio nataka kuolewa,
that is when your father divorces your mother.
ndio baba yako anamwacha mama yako.
You can't understand.
Hauelewi.
The day you say, I want to buy a plot,
Siku unasema nataka ninunue ploti,
that is the day the money you wanted to buy the plot took you to India
ndio siku ile pesa ya kununua ploti ikakupeleka India ukiwa mgonjwa.
for surgery. Somebody say, I hear you. This man took life casually.
Huyu mtu akachukulia maisha rahisi,
He realizes Jericho people don't build.
akasema watu wa Yeriko hawapendi kujenga, lazima ni wapumbavu kweli.
They must be very foolish. So when you see a land that nobody is tilling,
Ukiona mahali hakuna mtu analima,
usipeleke kimbelembele. Umeona watu hawalimagi hapa, usiende huko kwanza kulima uanze kupanda maharagwe. Ukiona shamba haijalimwa mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu, miaka nne, wachana nayo. I understand it.
Aha.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
He said, this curse will punish Hiel.
Aha. Hii laana itamwadhibu Hieli, mzaliwa wa kwanza.
Firstborn. Look at this, is 700 years later.
Ni miaka 700 baadaye.
Look at this.
Tazama hii,
When he laid its foundation, it cost him the life of his oldest son.
alipoweka misingi yake ikamgharimu kifo cha mwanawe wa kwanza.
Hey, there are things you want to do you can't do because you can be punished by the curse.
Kuna mambo unajaribu kufanya hauwezi, maana unaweza adhibiwa na hiyo laana.
It is a hidden curse waiting for you to move one step.
Ni laana imejificha, inangoja tu uchukue hatua moja.
It is called a punishing curse.
Ni laana inayoadhibu,
It is called a punishing curse.
inaitwa laana ya kuadhibu.
When he completed it, set up its gates,
Alipomaliza akaweka malango yake,
and it cost him the life of his youngest son,
ikamgharimu kifo cha mwanaye mdogo Segub.
Segub. How do you lose two children
Utawezaje poteza wanao wawili
and you don't ask yourself, what is the problem?
na haujiulizi shida ni nini?
They didn't even know what killed the children.
Hawakujua kinachowaua watoto, hawakujua
Didn't know why the curse is punishing his children innocently.
mbona laana inaadhibu watoto wasio na hatia.
Why? What is going on?
Shida ni nini?
He didn't ask anyone.
Hakuuliza yeyote,
He just realized or thought, these are normal deaths.
akafikiria ni kifo tu cha kawaida, kifo cha kawaida.
It's a normal death. Because we are not told whether it was sickness or disease.
Hatukuambia ilikuwa ni ugonjwa ama ni nini.
So some of the sickness or diseases, ati meningitis ndio imemuua.
Magonjwa mengine
Si meningitis, ni laana imemmaliza. It's not heart attack.
si kushambuliwa na moyo, sio high blood pressure, ni adhabu.
It's not high blood pressure. It is a punishment. It is a punishment that people are not even aware.
Adhabu, watu hawana habari.
Different people are punished differently.
Watu tofauti wanaadhibiwa tofauti.
There are people with a lot of money.
Kuna wengine wana pesa nyingi, pesa nyingi,
A lot of money. But the curse cannot punish their money.
laana haigusi pesa yao,
It is punishing their health.
inaadhibu afya yao.
They have money, they have no problem.
Pesa hawana shida.
There are other people.
Kuna wengine pesa unazo,
You have a lot of money. You are healthy.
afya yako uko sawa,
But the enemy is punishing you with a curse in your marriage.
adhabu yako ulio naye ni kwa ndoa yako.
Hamwezi elewana, vita, vita, vita. Hamuachani, lakini ni vita tu vya ndoa. It is just punishing the marriage.
Adhabu yako ni kwa ndoa tu.
Wengine pesa ziko, mali iko, afya ni mzuri, ndoa mnapendana, lakini watoto wako kwa drugs. It is punishing the children.
Inaadhibu watoto wako, hawezi elezea.
You can't explain. Money is plenty.
Pesa kwa wingi,
You love one another, you and your wife.
mnapendana na mkeo,
But children are on drugs.
wanao ni madawa.
Ya kulevya. It is a punishment in a certain area.
Ni adhabu kwa eneo tofauti.
Look at Jeremiah 35.
Yeremia 35.
This is a story we read last week.
Hii ndio story tulisoma juma iliyopita.
Punishing curses.
Laana zinazoadhibu.
Now follow this story very closely.
Nifuate kwa makini.
The word of the Lord came to Jeremiah from the Lord in the days of Jehoiakim,
Neno hilo ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yehoyakimu
the son of Josiah, the king of Judah, saying,
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema.
What was he saying?
Inasema nini?
Go unto the house of the Rechabites.
Enenda nyumbani kwa Warekabi.
Go to their house and speak unto them and bring them into the house of the Lord.
Enda kwa nyumba yao ukanene nao ukawalete nyumbani kwa Bwana.
Go get that family of the Rechabites and bring them into the house of the Lord, into one of the chambers, and give them wine to drink.
Wapate ile familia ya Warekabi walete kwa nyumba ya Bwana, katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe.
Go get these people, they are called Rechabites, and bring them into one of the chambers.
Walete Warekabi, walete kwa chumba kimoja,
Give them wine.
wape divai.
Then I took Jaazaniah the son of Jeremiah,
Basi nikamtoa Yazania mwana wa Yeremia
the son of Habaziniah, hey, Jesus Christ, and his brethren and all his sons and the whole house of the Rechabites.
mwana wa Habasnia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi, nikawaleta wote,
I brought them, all of them. And I brought them into the house of the Lord,
nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana,
into the chamber of the sons of Hanan, the son of Igdaliah, a man of God, which was by the chamber of the princes,
ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu,
which was above the chamber of Maaseiah, the son of Shallum, the keeper of the door.
nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalum bawabu.
Hey, the keeper of the door.
Bawabu.
As if that is not enough.
Kama haitoshi,
And I said before the sons of the house of Rechabite,
nikawekea katika mabakuli yaliyo fuata kwa makini.
follow this closely. I said before the sons of the house of the Rechabites pots full of wine,
Nikawekea mabakuli yaliyojaa divai Warekabi, vikombe,
cups, and I said to them, drink ye wine.
nikawambia nyweni divai, nyweni, nyweni.
Drink, drink. But they said, we will not drink any wine.
Lakini wakasema hatutakunywa divai.
Why should we drink?
Mbona tunywe?
For Jonadab the son of Rechab,
Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu
our father, commanded us, saying, you shall drink no wine, neither you nor your sons forever.
alituamuru akisema, msinywe divai, wala wewe ama wana wenu hata milele.
Hey, you shall not go to any nightclub.
Msiingie kwa baa.
They said, our father said we should never even be found in a nightclub.
Baba zetu walisema tusikaribie hiyo baa,
We should not be found holding Tusker
tusionekane tumeshika chupa ya Tusker
or wines and evil spirits.
ama divai na hizo roho chafu.
No, they are wines and evil spirits.
Hizo wines, divai na roho wachafu.
He said we should never.
Sikaribie.
So whatever you have brought us to take here, we will not drink here.
Kila umetuleta tunywe hapa, hatutakunywa.
Our father has spoke a word.
Baba zetu walisema neno.
And there are people listening to me.
Kuna watu wananisikia.
There are things you can't do because the Kikuyu say,
Kuna mambo huwezi fanya, maana tamaduni ya Kikuyu inasema
he mugambo waririo.
kuna sauti ilinenwa.
There is a voice that said, never sell this land.
Kuna sauti ilisema msiwahi uza hii shamba.
There is a voice.
Kuna sauti inasema kuna kaburi, msiuze shamba.
He said, there is a grave. Never sell the land. But the day you sold, that money began to kill every member of the family.
Siku ile uliuza, pesa ikaanza kuua watu wa familia.
And you don't know what happened.
Haujui ni nini.
I have seen a whole family, 7 people, die one after the other because of selling a parcel of land.
Nimeona jamii nzima, watu 7 wanakufa wakiandamana kwa sababu ya kuuza sehemu ya shamba yao.
They started dying one after the other.
Wakaanza kufuatana wakifa.
High blood pressure, diabetes, stroke.
Mwingine ni high blood pressure, ugonjwa wa kisukari, apigwa na stroke.
All of them had different diseases.
Wote wanakufa na njia tofauti.
The day they withdrew the last coin in the bank,
Siku walipotoa ile shilingi ya mwisho kwenye benki,
that's when all of them also were buried.
ndio wote nao pia walizikwa.
There was a voice that was spoken.
Kulikuwa na sauti inanena,
You shall not drink Wine.
Hamtakunywa divai.
In our culture, we don't drink wine.
Katika tamaduni yetu hatunywi divai.
In our culture, you can't be married by people from Western.
Kwa tamaduni yetu hauolewi na watu wa magharibi.
Hey, don't be married by people from Central.
Usiolewe na watu wa Central.
It is a voice that keeps speaking.
Ni sauti inaendelea kunena.
It keeps speaking.
Inaendelea kunena.
Don't be married by people from Nyeri.
Usiolewe na watu kutoka Nyeri.
They will kill you.
Hao watakuua.
It's a voice.
Ni sauti.
It's a voice that keeps speaking.
Sauti hiyo inaendelea kunena.
Am I talking to somebody?
Aha.
If you marry from this tribe, you divorce, they must carry their children.
Ukioa huku, muachane, lazima waende na watoto wao.
Hey, it is a voice that keep punishing people.
Ni sauti inaadhibu watu.
Somebody say, after today, every punishing curse shall be broken.
After today, every punishing curse shall be broken.
Shall be broken.
Shall be broken.
The family of the Rechabites, there is something that the people didn't understand.
Jamii ya Warekabi, pana kitu watu hawakuelewa.
They say, we cannot drink wine, us and our children, forever.
Nasema hatuwezi kunywa divai sisi na wana wetu milele.
Number two, neither shall you build house.
Ya pili, wala msijenge nyumba.
Our father said, we cannot build.
Baba zetu walisema tusijenge,
We will live on rented houses.
tutaishi kukodisha nyumba milele.
That curse will be broken today.
Hiyo laana inavunjika leo.
I say that curse will be broken today.
Hiyo laana itavunjika leo.
That he did not say only wine.
Hakusema tu divai, akasema pia
He also said, neither shall you build a house.
msijenge nyumba,
Hey, be renting the rest of your life.
mkodishe milele.
Don't build.
Msijenge.
Stay in the county government houses.
Kaa kwa nyumba za serikali ya kaunti.
When you die, leave it to your children.
Mukifa, wacha watoto warithi.
When your children die, let them leave it to their children.
Wakifa, waachie watoto wao warithi.
But never build.
Msijaribu kujenga.
Our father said, hey, never underestimate curses that punish children.
Baba alisema, usipuuze laana zinazoadhibu watoto.
And they were proud.
Wanafurahia wakiongea.
And they said, our father said we should not drink wine.
Baba zetu alisema tusinywe divai.
And he also said, neither shall you build houses.
Pia akasema wala msijenge nyumba.
There are people that day you begin building,
Pana watu siku unaanza kujenga ndio unapigwa na stroke.
you receive a stroke and you can't explain what happened.
Hauwezi kuelezea ni nini. Shida iko wapi?
Somebody said the matter must be settled.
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 There are people that are healthy.
Pana watu wana afya, hawana shida.
They have no problem. But the day they want to start a project,
Siku ambao wanataka kuanza mradi, shida ambayo inawafuata,
the trouble that comes, hey, even prayers cannot help.
hata maombi hawezi saidia.
Even prayers can't.
Maombi hawezi.
Why?
Kwa nini?
You are now violating an established law
Sasa unaenda kinyume na sheria iliyodhibitika
that is supposed to keep punishing you the rest of your life.
inafaa kukuadhibu maisha yako yote.
This must be a very wicked father.
Lazima awe ni baba muovu sana.
He said you can't build houses.
Anasema huwezi jenga nyumba.
Number three, nor sow seed.
Ya tatu, wala msipande mbegu.
Never buy land to plow.
Msiwahi nunua shamba mlime.
Hey, mutakuwa mnanunua mboga kwa barabara zile zimekatakatwa tayari, nyinyi hamutapanda. Mtakuwa mnaenda mnakuta mama amekukatakatia mboga na amekufungia na karatasi. Hey, am I talking to somebody? Musikunywe divai, musijenge na wala kulima. Hey, Jesus Christ. Punishment from the father.
Adhabu ya kutoka kwa baba.
You can't.
Hawezi.
Don't trespass.
Usivuke.
In other words, we have put a boundary
Tumeweka mipaka kwa familia yetu.
in our family. The day you now cross the boundary,
Siku unavuka hiyo mipaka, unasema
you start saying, I didn't have this sickness.
sikuwa na hii ugonjwa.
I didn't have this sickness.
Sikuwa na ugonjwa huu.
Before I got married,
Tangu kabla niolewe,
I had money,
Nilikuwa na pesa,
but I don't know what happened.
Sijui ni nini ilifanyika.
It's a place you crossed.
Kuna mpaka ulivuka.
There are people who say, "I didn't have problems until I got the first baby."
Kuna watu wanasema, sikuwa na shida hadi nilipopata mtoto wa kwanza.
That is when problems began.
Shida hapo ndio zilinianzia.
I didn't have problems until I got married in this family.
Sikuwa na shida hadi Nilipoolewa kwa hii familia.
I stopped my studies.
Nikaacha masomo yangu.
My degrees are useless.
Digrii zangu hazinisaidii.
Somebody said, "Today, I am putting a full stop."
Today I am putting a full stop.
There are things you don't assume.
Kuna mambo usipuuze.
We can't build. We can't drink wine.
Hatuwezi kunywa divai, Hatuwezi panda mbegu,
We can't sow seeds. We can't plant vineyards.
Hatuwezi panda mizabibu.
Look at that.
Tazama hiyo.
We can't plant vineyards, nor have any.
Hatuwezi panda mizabibu, Wala msiwe nayo.
But all your days you shall dwell in tents.
Lakini siku zenu zote Mtakaa katika hema.
Hey. All your days you will dwell in tents.
Siku zenu zote Mtakaa kwa hema.
The curse of the Rechabites.
Laana ya Warekabi.
Their father said so.
Baba ndiye alisema
That you may live many days in the land where you be strangers.
Mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake wageni.
So what is the issue of living long and be a beggar?
Iko haja gani uishi siku nyingi ukiwa maskini?
Why should I live long in a rented house?
Mbona nikae siku nyingi Kwa nyumba ya kukodisha?
Somebody say the curse that punish.
The curse that punish.
The curse that punish.
The curse that punish.
Somebody raise your hand and say, "After today, after today, every family curse pursuing my life, punishing my progress, today, you shall be broken.
After today, after today, every family curse pursuing my life, punishing my progress, today, You shall be broken.
Today, you shall be broken.
Today, You shall be broken.
Somebody say, "My Father, my God, after today, every punishing curse,
My Father, my God,
Every punishing every punishing You shall be broken.
every punishing curse, you shall be broken. You shall be broken."
You shall be broken.